Sasa umeshajua matumizi ya kiwanja chako ni nini. Ushafuatilia mchoro, ushajua kiwanja chako kumbe ni matumizi ya makazi, ama una hati na kwenye hati pale pamekwambia ni matumizi ya makazi, then wewe unataka kuweka maduka. Tafsiri yake unakiuka masharti ya uendelezaji, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi na sheria za mpango miji utatozwa faini kwa kukiuka hayo masharti ya uendelezaji. Kinyume chake, ukitaka sasa ufanye kitu tofauti na hicho ulichopewa katika hicho kiwanja chako, basi utapaswa kuomba kubadilisha matumizi. Hiyo na yenyewe ni mchakato jamani, ni mchakato kama ulivyoona mchakato wa kuandaa huu mchoro wa mipango miji. Mchakato wa kubadilisha matumizi pia ni mchakato wa kisheria, una procedure zake, na kama haujabadilishiwa matumizi kufanya huo uendelezaji ni kosa kisheria. Unaweza ukatozwa faini ama hata hilo jengo linaweza likaondolewa kwa sababu umejenga kinyume na masharti uliopewa. Sasa unafanyaje kubadilisha hayo matumizi? Sheria inakutaka wewe unayeomba kubadilisha matumizi, wewe unaitaka kubadilisha matumizi, uandike barua kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Alafu pale sasa watafanya analysis kuona hicho unachokipendekeza kipya kinaendana au hakiendani. Maana kwenye sheria pia, kwenye zile kanuni imetoa matumizi ambayo yanaendana, yani tunasema compatible land use. Hizi compatible land use ni kama wewe una makazi unataka tu kuweka maduka, maduka ni sehemu ya makazi, kwa hiyo yanaendana na makazi. Lakini kwa mfano eneo la makazi wewe unataka kuweka godown au unataka kuweka kiwanda, unaona kabisa hayo matumizi ni kama yani ni matumizi ambayo hayaendani. Eneo la godown tafsiri yake ni kwamba litahitaji barabara pana, lakini litahitaji sasa ile sehemu ya gari ya mizigo kuingia na kutoka. Yani hiyo ni tafsiri pana, sio tu nataka kuweka godown. Ukimkuta sasa mtaalamu wa mipango miji, wewe unavyosema unataka kuweka godown, yeye anapata picha ya barabara itakuwaje, unataka kuleta pale mizigo ya aina gani, eh? Yani vitu vya namna hiyo. Na je, makazi ya pale yana linki vipi na hilo godown lako? Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo unaweza ukaomba ukapewa ama ukakosa. Sasa kama hauzijui hizi taratibu za mipango miji utaona kama ni usumbufu, lakini hizo ni sheria, ni kanuni na ziko wazi. Naendelea mimi kuwasisitiza tuzijue hizi taratibu za mipango miji, kwa sababu kila kitu unachotaka kukifanya kwenye ardhi taratibu zake zipo, kanuni zipo, sheria zipo. And good enough, ardhi inatawaliwa na sheria sio tu ya mipango miji, sio tu ya mipango miji. Kuna sheria ya afya inagusa ardhi. Kuna sheria ya mazingira inagusa ardhi, lakini kuna sheria ya ardhi yenyewe, kuna sheria sijui za uwekezaji, kuna sheria. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna sheria nyingi, sheria ya maji, zote hizo zinagusa ardhi. Kwa hivyo unapotaka kufanya uendelezaji, sikushauri sana ukurupuke, sikushauri sana ukurupuke, kwa sababu kuna sheria nyingi ambazo zinatawala matumizi ya ardhi ikiwemo sheria mama ya mipango miji. Kwa hiyo ni muhimu sasa wewe kutake initiative, ujue ili ufanye uendelezaji ulio salama, usiendeleze kwa wasiwasi. Unajua kuna watu wanafanya ujenzi lakini wana wasiwasi kwa sababu tu hakuzingatia taratibu, na anajua kabisa hajazingatia taratibu. Taratibu hizi si ngumu kwa kiasi hicho. Ukijua mwakani unataka ufanye ujenzi, anza kuzifuata taratibu leo, maana hizi taratibu sio za kufumba na kufumbua. Sio taratibu za kufumba na kufumbua, ni taratibu tunasema ni bureaucracy. Sasa unajua bureaucracy ni utaratibu uliowekwa na inabidi ufatwe. Sasa usichukulie tu poa poa, tujifunze kuzingatia taratibu hasa za mipango miji, kwa sababu kwa asilimia kubwa zinatawala maisha yetu as long tunaishi kwenye ardhi.